Hamia kwako leo, hamia kwako leo, miliki.
Mimi naitwa Ahmed Makata Ibrahim Mnyamani, ni mkazi wa hapa katika estate ya Bunju, Bunju-B Mabwepande. Ni mkazi wa nyumba namba 44. Ni mpangaji mnunuzi katika mikataba yetu. Nafurahika kuwa hapa katika sehemu hii kwa sababu ni sehemu ambayo kwamba iko katika utaratibu mzuri, na actually ni kwamba malipo yake au mwanzo wake wa kupataka hapa sehemu pako vizuri, na hata kama unahitaji upatikanaji ni wa urahisi na uharaka. Kwa mfano kama mimi hapa toka mwaka 2019 nimehamia hapa baada ya kupata taarifa kwa rafiki yangu, basi nikafuata prosesi hizo hapo za kwenda kule ofisini kule posta na kuambiwa utaratibu wa kuanza, nikafanya kama vile ulivyohitaji na nikakamilisha, na baada ya hapo nikapata handover ya kuingia katika nyumba hii. Kwa kusema kweli huduma za kijamii zipo karibu karibu zote. Kwanza mimi nilivyoingia hapa ndani maji nilikuwa tayari nishayakuta yanatoka, umeme tayari ulikuwa ushakuwa uko tayari, mimi nikuja na kuwasha na kuangalia taa zinawaka vizuri, feni ziko tayari. Na mfano hospitali, tuna hospitali hapa ambayo ni zahanati tunayo hapa. Hapa polisi ni karibu sana, kama hatua 200 na kitu ushafika hapo. Na shule pia ipo karibu hapo kama mitaa ya polisi. Kama mimi mtoto wangu alikuwa anasoma mjini, lakini sasa hivi tumemhamisha hapa na endelea vizuri sasa hivi kwa darasa la 7 na kuendelea. Kuna huduma ya kituo cha polisi, magari yapo mpaka hapa. Tunashukuru tuko katika sehemu ambayo kwamba ni nzuri na ni sahihi. Mimi nadhani malipo ni rafiki sana, kwa sababu wewe unapokuwa umekwenda pale ofisini unapewa taratibu zote ambazo kwamba ni rafiki kabisa. Umeona bana, na hulazimishi kulipa hela yote pale pale, ila kuna wale ambao kwamba mtu ana uwezo wake moja kwa moja, bana mimi nanunua hela hii cash, hiyo unaruhusiwa. Na hiyo mpangaji mnunuzi unaruhusiwa kulipa kidogo kidogo kwa kadiri miaka uliyopangiwa. Na mpangaji pia analipa kodi yake kila mwezi mmoja mmoja kwa gharama ya nyumba tofauti tofauti, kwa sababu kuna nyumba ya chini, kuna ya kati na ya juu zaidi. Kwa hiyo hizo hali ziko hivyo, na hakuna kwamba lazima ulipe miezi 5, miezi 6 na kuendelea. No, unalipa mwezi mmoja kwa gharama itokokuwa umeafikiana nayo, hiyo inakuwa iko sawa. Hamna mtu anaambia bwana ulipe miezi 4 au 5 ndio uingie, hapana. Kwa upande wa ujenzi, kusema kweli, nyumba kama mimi nilivyokuja kuingia katika hii nyumba, nyumba kweli ni ya kisasa na iko vizuri, ina miundombinu yote, kuna furniture zote, mfano kama mafeni na nini, main switch ziko safi, bafuni kuko vizuri, sehemu ya kuoshea vyombo na nini, kote kuko safi. Mitaa ya ndani kwa ndani pia iko vizuri, tunashukuru. Tunashukuru sana. Isipokuwa sisi tulihamia mwanzo mwanzo tu tulikuta majirani jirani kuna maporipori mengi, lakini sasa hivi wanajitahidi sana kusafisha safisha angalau kutoa vichaka hapa na hapa na pale. Kwa hiyo nashukuru kwa uwepo wa Watumishi Housing, kwa maana wanatufanyia jambo jepesi na rahisi kwa mtu kumiliki nyumba kwa gharama nafuu na kwa muda mrefu. Karibuni sana ndugu zangu Watanzania wenzangu, katika nyumba za Watumishi Housing, zina ubora mzuri na malipo kwa grade tofauti tofauti za kila nyumba. Basi tukaribie, tuwe pamoja, tushirikiane.
Hamia kwako leo, hamia kwako leo,